Kwa masikitiko makubwa sana nchini Tanzania tumepata pigo kubwa la mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana nchini Tanzania, kwa sababu huyu mtu ameweza kuajiri watu zaidi ya 10,000. Si jambo la kitoto mtazamaji. Na vile vile huyu mtu si mwingine bali anajulikana kwa jina la Subhash M Patel. Huyu ni kiongozi, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, lakini pia alikuwa anafanya biashara zake pia Mozambique, Zambia pamoja na Uganda. Na kitu kingine ambacho inawezekana haukijui, labda nikwambie hivi, huyu ndiye aliyekuwa bosi wake Harmonize. Yani nikimaanisha Harmonize alikuwa anafanya kazi pamoja na Sayona, lakini sasa hiyo Sayona huyu ndo mmiliki mwenyewe au ndo bosi mwenyewe ambaye kwa sasa hivi amefariki dunia. Kwa hiyo naweza nikasema ni pigo kubwa kwa Konde Gang. Sasa sijajua kama mikataba hiyo iliyowekwa itaendelea kudumu au itakuwa vipi, au itaendelea kubadilishana nao biashara kama jinsi zilivyokuwa zinafanyika mwanzo. Sasa labda niendelee kukufahamisha hivi kwamba huyu Subhash Patel kwanza asili yake ni kama ya Kihindi hivi, ya Kihindi fulani hivi, hamna tofauti sana kina Mo Dewji kwa sababu hawa ndo marafiki zao wakubwa. Na huyu mtu mwenyewe mtazamaji amekuwa akifanya biashara zake nyingi sana, na inasemekana hiyo Sea Cliff bado ilikuwa mikononi mwake. Ni hoteli ambayo yupo anaubia nayo, lakini pia kuna kampuni nyingine kubwa kabisa ya Sayona ambayo Sayona tunazigonga sana mtaani, hiyo yote ilikuwa ni ya kwake. Lakini pia White Sand ya The Beach Resort na yenyewe ni ya kwake. Kuna Best Bite, zote hizo ni biashara zake, na kuna Kiboko Imara, ile nanira matenki, maplastiki ya matenki yale yote ni ya kwake. Lakini vile vile mtazamaji, kuna Kiboko Plastic ambayo yote anaisimamia ni ye mwenyewe. Lakini pia kuna Mamba Cement na hii ni ya kwake. Lakini pia kuna MM Estate, hii yote ni ya kwake. Kuna MMI Steel, hii masuala ya nondo na vyuma vyuma bado ni ya kwake. Na alikuwa ni bosi mkubwa sana, ana ofisi nyingi sana mtazamaji, au ana makampuni mengi sana ambayo alikuwa anayafanyia kazi. Kuna MMRDL, yote hayo ni makampuni ya kwake. Kuna Nikanth Cable, yote hiyo ni kampuni za kwake mtazamaji. Lakini pia kuna Pilzan, hii na yenyewe ni hoteli ya kwake. Kwa hiyo mtu alikuwa ni mtu ambaye ametoa ajira kwa watu wengi, na ndio maana mpaka viongozi wengine wanasikitika kifo chake, kwa sababu unajua kama ni kampuni yako unavyoisimamia wewe ni tofauti kabisa na mtu mwingine anavyoweza kuisimamia. Sasa alikuwa na biashara zake nyingi, alikuwa nazo biashara mbali na Tanzania, alikuwa na biashara zake Zambia, alikuwa na biashara zake Uganda, alikuwa na biashara zake Mozambique, lakini pia na Ghana. Hizo ni sehemu ambazo alikuwa anafanyia shughuli zake au biashara zake zilikuwa zinaonekana mtazamaji. Huyo ni Subhash M Patel. Lakini sasa kitu kingine ambacho watu wengine wanazungumza, wanadai kwamba huenda huyo mtu mbali na utajiri wake huu wote, na amefariki akiwa na umri mdogo, mdogo sana, inasemekana amefariki akiwa na miaka 42, na inasemekana kwamba pia na yeye hizi mali zingine zilikuwa zimeachwa na baba yake mzazi ambaye alianza biashara na zikasimama, na yeye akaja kuziendeleza mtazamaji. Sasa kinachoendelea ni kwamba hizi biashara zote na haya makampuni yote, wengine wanadai kwamba zilikuwa ziko chini ya Illuminati au Freemason. Sasa na ndio maana ikifikia muda fulani wanakuchukua tu kwa sababu umezitumia pesa zao, mali zao umezitumia vya kutosha. Sasa sijajua kinachoendelea kwenye kampuni au kwenye lebo ya Konde Gang au Konde Music Worldwide ambayo yuko bosi wao mwenyewe ni Harmonize, watakuwa na kitu gani kwa sasa hivi? Kwa sababu Harmonize ni brand ambassador wa hiyo, au naweza nikasema ni balozi wa hiyo Sayona, na ndio maana ukiangalia video zake nyingi Harmonize amekuwa anazitangaza sana Sayona, na amekuwa akionekana akitumia hizo chupa, akitumia hizo juisi, akinywa, na zingine ziko ofisini zimetulia. Yote ni kwa ajili ya kutangaza hiyo biashara ya Sayona. Sasa Sisi huku wengine tunakuwa tupo tu tunatazama kinachoendelea, japo nahisi ofisini kwake kwa sasa hivi watu wamejawa majonzi na masikitiko makubwa sana mtazamaji. Sasa labda mtu mwingine ambaye ameguswa na kifo cha huyu Subhash Patel ni Mo Dewji. Mo Dewji ambaye pia alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba ina lillahi wa ina ilahi rajiun. Nimehuzunishwa na taarifa ya kifo cha Bwana Subhash Patel aliyekuwa mtu wa kujitoa sana kwenye masuala ya jamii na kujali watu. Natoa pole kwa ndugu, jamaa na rafiki kwa namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu amsamehe na kumjalia pepo. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika. Huyo ni Mo Dewji ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, na yeye ambaye ameajiri watu wengi sana, mbali na kwamba ni meneja au naweza nikasema kwamba ni sponsor au mdhamini mkubwa wa klabu ya Simba ambayo ni ya wachezaji, ni timu ya mpira wa miguu ambayo inafanya vizuri sana nchini Tanzania. Lakini sasa huyu ndo naweza nikasema ndo mtoaji mkubwa wa klabu ya Simba ambaye mambo yote ya kifedha yeye huwa anaifadhili na kuisimamia. Sasa huyo ni Subhash M Patel ambaye amefariki dunia, na naweza nikasema watu wengi sana wameguswa na huu msiba, si viongozi wa serikali wala si viongozi wa kisiasa, kwa sababu nikizungumzia viongozi wa kisiasa namaanisha kwamba wanasiasa wengi wanapenda kutumia wafanyabiashara kuwa karibu nao, kwa sababu wanakuwa wanatoa ajira kwa watu wengi ambao wanakuwa wanahitaji ajira. Na huyu mtu naweza nikasema ametoa ajira zaidi ya watu 10,000. Watu 10,000 mtazamaji, si mchezo. Ukianzia kwenye kiwanda cha Sayona chenyewe, ukianzia kwenye pia ukienda kwenye kiwanda cha Kibo Plastic, Kiboko Plastic, lakini pia kuna hoteli nyingi tu ambazo amekuwa nazo, lakini hizo zote zimekuwa chini yake na amekuwa akizisimamia yeye huyo mtazamaji. Kwa hiyo naweza nikasema huu msiba ni msiba mzito sana kwa Motsan Group ambayo ndio hiyo yote ambayo ipo chini yake. Kwa hiyo hii M imetoka kwa hilo jina la baba yake mzazi na ndilo ambalo limekuwa likitumika sana mtazamaji ilipokuwa kwake huyu mzee. Na mwisho wa siku ameendelea kulisimamia kampuni ya baba yake na hatimaye na yeye ameweza kufariki dunia na akiwa na umri wa miaka 42, na sasa hivi tunaongea hayupo naye. Yawezekana mazishi yake yatafanyika muda mfupi. Sasa kitu kingine ambacho haukijui, hawa jamaa miili yao huwa wanaichoma moto. Sasa sijajua atachoma moto nchini Tanzania au atachoma moto huko nchini kwao India. Sasa sijui ni wapi, lakini kama ni kuchoma moto basi watamchomea moto maeneo ya makumbusho ambapo wao ndipo sehemu kubwa ya mazishi yanapofanyika. Na hii yote inasemekana kwamba Illuminati wapo wanafanya kazi, mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako ukatuambia mtazamo wako nini kuhusiana na kifo cha huyu Subhash Patel ambaye amefariki dunia akiwa na miaka 42 na ameacha mali nyingi sana duniani. Na hii inatufundisha kwamba duniani sisi tunapita tu. Unapopata pesa au unapokuwa unajiona wewe ni mtu fulani wa maana sana, acha kudharau watu wengine, kwa sababu na wewe siku usiyoijua, usiyoitarajia na usiyoielewa dakika wala saa ambayo hutaitarajia, na wewe utafariki dunia na tutakuzika kama tunavyozika wengine, na mimi pia nitazikwa kama wanavyozikwa wengine, kwa sababu hapa duniani si kwetu, hatutaishi milele. Asante, endelea kutazama video zingine.